Kuna mtu anijui.
Basi naomba utuambie ujio wako wa maulidi hii ya
Ujio wangu Sharif Asad kaja London. Alipokuja London akatualika katika hadhara ya miaka 100. Mimi na wenzangu nilisoma, aliponisikia akaniambia wewe mmoja katika watu naohitaji waje. Nikamwambia inshallah Mungu akinijalia nitakuja. Lakini hata hivyo lililonileta hasa ni kuja kumuona Habib Hussein Badawi. Nimekuja 7 months ago na nimekuja tena sasa hivi kwa sababu nimesikia naumwa, hali yake si nzuri, na juzi nilipotoka airport nimekwenda straight, lakini alikuwa kalala, kaamka, nikamuona hali yake Habib, tumwombeeni dua mgonjwa. Na leo tena nimekwenda nimeshinda kule, nikampa mkono Al-Habib. Nilipompa mkono akanitizama, akalia, akanitambua, na nikamweleza Al-Habib kama ilivyo, sisi tusingekuwa watu, tusingejulikana, tusingefahamika kama sio wewe Al-Habib Hussein. Na nikiulizwa wewe madrasa gani umesoma Masri au uko kwenu Tanzania, madrasa yangu mimi ni Hussein Badawi. Mimi sina madrasa nyingine, mimi madrasa yangu Hussein Badawi. Mwalimu wako nani alokufundisha? Mwalimu wangu alonisomesha kaka yangu Nuruddin Hassan, mwanafunzi wa babangu. Mwalimu wako wewe alokufundisha naye nani? Wengi huona aibu au wakishakuwa wakubwa huwadharau walimu zao, wakawa wataki kuwataja kwa sababu ya ukubwa wao na umaarufu wao. Mimi mwalimu wangu Rajab Damia ndo alonifundisha nai wa kwanza kabisa. Mwalimu wangu wa pili kunielekeza nai alikuwa Twaibu Asad, Asad Twaibu. Mwalimu wangu wa tatu niko nao pamoja hao, Ramadhan Hashim. Mwalimu wangu wa nne katika kunifundisha nai Ayubu Yunus wa Shakikaini. Baadaye nikakutana na Kurwa Mukiri akawa ananielekeza marehemu. Baadaye akandaka Ustadh Said Hussein Badawi, nikakaa naye 5 years. Nikapata kujifunza zaidi katika kasba, katika makamat. Baadaye nilipotoka nikaenda kwa Sheikh Ali bin Mzee bin Komri, nikajifundisha kutia hizi lahni hizi kasida hizi. Na ndio maana ukisikia kasida zangu sitoki sana nje ya Sheikh Ali, na kwa niko mle mle. Baada ya pale nikaenda kwa Sheikh Yahya kwenda kujifundisha sika zaidi. Pamoja kwetu ilikuwepo, lakini sika ya Sheikh Yahya na ajami ya Sheikh Yahya kwetu haikuwepo. Sasa ingekuwa na nifaki singewasifu wazee wangu bwana, lakini Sheikh Yahya walikuwa wamwezi. Sheikh Yahya mpaka anakufa kuna mtu anamweza. Nikajifunza pale kwa Sheikh Yahya sika, nikajifunza ajami, nikajifunza nagirka. Na nikachukua kidogo nagirka kwa Mwalimu Abubakari Mzinga. Na katika watu walinisaidia saidia katika kunielekeza na kunifahamisha fahamisha. Mmoja katika watu, mimi sina nifaki kaidangu na ukweli, kunipa kaseti za kujifunza alikuwa babake huyo anaitwa Abu Mbange. Kanisaidia kunipa kaseti nyingi. Pamoja tuna ugomvi lakini ndio ukweli. Mimi niko straight sipindishi. Amenipa kaseti nyingi tu kujifundisha fundisha, huyu ndo Sambati, huyu nani nani nani. Kama hawa kina Bakari Mzinga, Mwalimu Abu, kina Basi Mzee, nimewajua kupitia yeye. Hata kama tuna ugomvi lakini ndo nasema ukweli. Tunaweka pembeni ugomvi wetu, tunabidi tunatoa silsila yetu bwana. Lakini lililoleta hapa ndo hilo. Basi Babdeo, mimi niachie, sina maongezi mengi sana katika interview yako. Next time inshallah tutameet, tutakutana, then tutafanya interview again.